Hiyo roho ya madhabahu ninaikamata, hiyo roho ikamata, roho ya uchawi ikamata, roho ya madhabahu ikamata, madhabahu, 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 madhabahu.
Yesu.
Laka
Ndiyo Yesu.
leka baba.
Ndiyo Yesu.
Baba, mpiganie, utetee leo, ukomboe leo yeye na maisha yake, yeye na huduma yake, yeye na nyumba yake, yeye na watoto wake.
Pigania Yesu. Tetee Yesu. Komboa Yesu.
Baba, mkomboe leo. Baba, vita viko, Baba, vita viko, vurugu iko Baba, maroho yako. Lakini Bwana, leo ninaomba kila roho Baba anaorushiwa, kila roho Baba anaorushiwa, naichoma sasa hivi, ni saa hii, sio kesho, ni saa hii, ninachoma, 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 ninachoma.
Jina la Yesu. Yesu.
Pokea. Kumekuwa kwa vita sana.
Ndiyo Yesu.
Wewe umekuwa na vita.
Ndiyo Yesu.
Iwe ikamate roho ya vita.
Ndiyo Yesu. Kamata Yesu.
Ikamate roho ya vita.
Kamata Yesu.
Ikamate roho. Hiyo roho inakujia hata kwa mume wako. Hiyo roho inakujia kwa kazi zako. Hiyo roho inakujia kwa maisha yako. Naitoa, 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 naitoa.
Jina la Yesu. Yesu.
Ushakataba.
Ndiyo Yesu.
Okoa watu wako, tetea watu wako, pigania watu wako katika jina la Yesu.
Okoa Yesu. Tetea Yesu.
Kila maroho yasiyokuwa yao yametumwa na watu, yamejituma yenyewe, Baba ukayaondoa Yesu, kwa lazima yakatoke.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Oh my God. Bwana, Bwana, niite Bwana, Baba, niko hapa.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, unafanya mambo yako mwenyewe. Roho wako ndiye anayeomba, sio mimi Baba. Mimi sijui kuomba, sijui kuna, sina uwezo wa kuombea watu, ila Roho wako ndiye ana uwezo wa kuombea watu. Mimi unanitumia kama chombo, na hata wao hawana uwezo wa kujiombea, bali ni msukumo wa Roho unaomwambia omba. Mungu uwatie nguvu, uwabariki na kuwafungua na kuaibisha kila adui aliyemnyemelea kwa mabaya. Simama naye aone neema yako ikishuka na kumubariki. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa ibada zilizobakia mbele yetu tunazikabidhi mbele yako, ambayo inafuatia sasa Baba ni ibada nyingine takatifu. Unapoona mioyo yetu, unapoona upendo wetu, sisi si wale ambao Baba tunakuabudu kwa mdomo tu, bali hata kwa roho. Na ndio maana Bwana, tunapoingia katika kipindi sasa cha kwenda kukutolea Mungu, tutatoa zaka zetu, tutatoa dhabihu zetu, tutakuwa Baba, tutatoa fungu letu la kumi kama maandiko yako yalivyosema. Kila ibada kwako ni nzuri Baba, ninapoenda kukutolea, wacha ukanibariki, kanifungulie milango, ili Bwana sadaka yangu ikawe maongeo kwako Bwana, ukanibariki na kile sina na kile nilikosa kwa siku nyingi, ukaweze kuniletea. Si kwamba Baba ninakutolea kwamba ninacho, bali kile ulichonibariki nacho ndicho ninakutolea Mungu wangu. Kabariki huo mkono, bariki ile kazi, bariki ile nyumba, bariki ile ndoa, bariki yale masomo, bariki yule kijana, bariki Bwana kila tegemeo analolitegemea kutoka kwako. Pokea sifa na utukufu mto Roho Mtakatifu, maana nasi tumeomba na hata kuamini. Tafute kiti tukae.